Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari yako leo siku ya Alhamisi, tafakari ambayo inatuasa kuwa na umoja kama vile tutakaposikia katika novena ya Roho Mtakatifu. Tunaomba paji la hekima ili hekima ya kimungu ituongoze maisha yetu na tuweze kutenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tafakari yako inaletwa kwako nami Shemas Cosmas Kangwele, ambaye ninafanya utume wangu katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu tusikilize Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu alisali akisema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yao, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiye uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa. Kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulionipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, katika Injili ambayo tumeisikia hivi punde, bado Bwana Yesu analiombea kanisa lake lote ili liwe na umoja. Kama tulivyosikia katika tafakari ya jana, katika umoja ndipo tunaweza kufanya yote tukiwa kitu kimoja na kwa nguvu iliyo sawa. Katika Injili ya leo, Mwinjili Yohane katika sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 26, tunaalikwa, anasali Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na wale wote ambao walioamini jina lake, na wote wawe na umoja kama vile Baba alivyo ndani yangu, naye anatualika tuwe ndani ya Kristo, na tunapokuwa ndani ya Kristo ndipo ulimwengu utasadiki ya kwamba Kristo ametumwa kwa ajili ya watu wote. Katika changamoto ya madhehebu hapa katika maisha yetu, tunakuwa ni watu ambao tunatengana kwa sababu tu huyu anasali sehemu fulani, ama huyu anaabudu sehemu fulani, ama huyu yuko namna hii. Katika hilo tunaalikwa leo sasa tujaribu kama Wakristo tuungane pamoja ili tuwe na ushirikiano na tuweze kuishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo, katika hilo utukufu wa Mwenyezi Mungu ambao Kristo alipewa utaonekana katika umoja, sisi kwa sisi, sisi pamoja na Kristo, sisi pamoja na familia zetu, pamoja na jumuiya zetu, pamoja na sehemu zetu za kazi. Tumekuwa na changamoto ya ubinafsi katika maisha yetu. Mtu anakuwa mbinafsi mpaka anashindwa hata kutoa kile kitu ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu kumsaidia mwingine ama kujisaidia yeye mwenyewe katika afya yake, katika majukumu yake mbalimbali. Mtu inafikia kipindi anajionea ubairi hata yeye mwenyewe katika maisha yake mwenyewe. Hiyo yote ni kwa sababu ya ubinafsi, hiyo yote ni kwa sababu ya kukosa umoja kati yetu, kukosa umoja katika familia zetu, katika jumuiya zetu na sehemu zetu za kazi. Hivyo basi, tunapoomba leo kwa paji la Roho Mtakatifu la hekima, tujaliwe hekima ya kimungu ili tuweze kutenda kulingana na mapenzi yake. Pia katika hekima ya kimungu ndipo tunajaliwa kusali pamoja na ndipo tunapata ufahamu wa kimungu. Tukisoma katika kitabu cha Mithali ile sura ya 10 aya 9, tunaambiwa ya kwamba yule ambaye anamwabudu Mungu anakuwa na hekima, pia anakuwa na ufahamu ya watakatifu wa Mungu. Hivyo basi tunaalikwa tuwe watu ambao tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, ili tuweze kufanya yote huku tukiongoza na hekima ya kimungu ambayo daima itatuwezesha kumtumikia yeye, na katika vyote hivyo tutajaliwa mengi katika wingi wa hekima yake. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, ile Zaburi ya 104 aya ya 6, tunayapata hayo. Mtu ambaye anakuwa anamtumikia Mwenyezi Mungu atajazwa mali nyingi katika hekima ya kimungu. Hivyo basi ninawaalika tumuige Mtakatifu Paulo ambaye yeye daima aliitwa katika baraza la wazee pamoja na yule liwali ambaye alikuwa amefanya fitina kwa ajili ya Paulo kwenda kufungwa. Naye anasimama imara kati ya wazee, anakuwa anasimama katika imani yake, anajitahidi kutoa maelezo ambayo yale ambayo Kristo daima anakuwa amemwagiza. Hivyo basi katika maisha yetu tusiwe watu ambao tunatikisika katika imani pale ambapo tunakamatwa na changamoto fulani, kwa sababu katika changamoto hizo ndipo tunaweza kujifunza kitu fulani katika imani yetu. Katika changamoto hizo ndipo tunaweza kuimarishwa katika roho zetu na katika imani yetu. Hivyo basi tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu ili hili paji la hekima likae ndani yetu na lituwezeshe kutenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.